Yes, mambo vipi? Nestory 77 hapa. Leo nataka nikuonyeshe kamera nayopenda kuitumia katika content zangu za lifestyle, na kamera hii si nyingine ni Osmo Pocket 3 Creator Combo. Kamera hii wengi wanapenda kuiita kamera gimbal kwa sababu ina gimbal, ina stabilizer hapo, ni built in stabilizer. Na leo nakwenda kwa unbox tuweze kuona ndani inakuja na nini. Tuna hii pia ina protect case. Kwenye box umeisha. Haya ni maelekezo yake.
Hatusomaji hayo.
Sisi wabongo waga hatusomi. Yes, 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 agree, agree, tick. Mzigo huu hapa, accept. Kama unavyoona kuja na pochi yake very smooth. Hii pochi nafikiri ni waterproof. Kwa hiyo ina maana hata kama you are on outdoor activities, you don't worry about this getting wet. Kwa hiyo maybe you can try to put some water if it doesn't get wet. Ama anyways, au tutajaribu baadaye tukiwa kwenye changamoto. Now this is the package as you can see. Kamera yenyewe ni hii hapa. This is the camera. As you can see inakuja na screen ambayo hii screen yake ikiwa hivi ni portrait, ukifanya hivi ni landscape, lakini pia inaweza ikatumika kama njia ya kuiwasha kama hapo tayari imeshawaka. Na hii screen ni screen touch, kwa ukitoa hii unaweza ukagusa hapo kaendelea. Nilichoongea kuhusu gimbal ni hivyo, unaona ilivyo stable eh? Yeah, hii ndio Osmo Pocket 3. Kwa hiyo inakuja kamera yenyewe, lakini ndani unapata extra battery. Hii extra battery ni kwa ajili ya kama kenyewe kakisha charge, unakuja unaichomeka hii wakati unaendelea kushoot. Kwenye maelekezo nafikiri hivi vikaratasi tulivyochana vinaelezea inakaa muda gani na charge. Kwa kweli huo muda mimi sina wa kusoma, ila kwenye practical ndo nitajua inakaa muda gani. Kuna kitu kingine hapa. Hii ni kama tripod yake, mini tripod, ni ndogo, unaifunga hapa chini.
Endo.
Handle, yes, ni handle, ni tripod. Kwa ukifanya hivi kanakaa, kanaweza kusimama kenyewe. Unaona hapa kanasimama kenyewe. Bado hatujamaliza kwenye kipochi chake nakuja mic. Mic hii inaambatana na vitu vingine. Haya, hii pia ni handle. Kwa hiyo you are not supposed to be using the battery all the time. Kwa hii battery kama yenyewe ikiwa na charge, unachomeka hii handle. Ndio. Alafu hii tripod unaifunga hapa chini, inaweza kusimama yenyewe. Kwa hii battery unaiweka as backup. Sawa bwana. Alafu USB cable
Type C as usual.
Type C as usual. Haya masuala ya kiteknolojia. Haya, sasa hivi vinini hivi kama vimanyoya manyoya hivi ni kwa ajili ya mambo ya sound. Sawa bwana. Sound maanake hii unachomeka kwenye speaker yake hapa juu kwa ajili ya noise cancellation. Kwa hiyo unaongea sauti inakuwa inatoka mwemwere mwemwere, au kama ukiwa kwenye upepo sana sana, kama sometimes mimi nikiwa kwenye bike, unaona tukiweka hii inapunguza zile noise. Kakamba haka kwa ajili ya kufunga, kwa sababu hii ni action camera. Kwa hiyo muda mwingi unapokuwa outdoors unaitumia, unataka for the safety unafunga, unakuwa unaishika hapa ili hata kama ikichomoka mkononi haiwezi kuanguka. Moreover tuna hii ni magnet. Hii ni magnet kwa ajili ya mic. Kwa mic unaweza ukakosa sehemu ya kuining'iniza kwenye nguo, lakini ukatumia magnet ikakaa kama hivyo. Sawa bwana, lakini muda wote inakuwa kaa nyuma hapa. Cha mwisho in the list and last but not least, hii ni extra lens cap. Kwa hiyo hii nafikiri inakupa more wide angle, unaiongezea hapa mbele kwenye lens yako. It's magnetic, kwa hiyo ukiweka tu hivi imenasa. Kwa hiyo inapiga angle ya wide zaidi. Haya. So that's all. So this is the camera. Kwa hiyo hapa ukifungua hivi nakwambia hapo uchague lugha kabisa. Tap hapa English.
Swipe left for edge, sijui ni nini nini, utajua wenyewe. Hiyo visi tunasema yes, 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 continue, continue. Hapo it is ready to use. Sawa bana. For quick guide, hapa una hii joystick ina control gimbal, lakini pia ina function tofauti tofauti. Kadri unavyozidi kuitumia ndio utazidi kuijua. Cha muhimu usome nini wanaita? Unatakiwa usome nini? Guideline. Yes, soma guideline utaelewa. Kwa lakini kwa haraka haraka tu hizi ndo function zake. Kwa hiyo kwa kutumia hii unafanya movement za gimbal na kamera, lakini ukitriple tap inaenda kuwa selfie. Yani 1 2 3 inageuka inakuwa selfie. Sawa bwana. Kwa hiyo you can do a selfie for yourself, lakini pia ina features nyingi sana, ila moja features ambayo naipenda ni hii feature ya face detection. Nikigeuza, nikidouble tap hapo inakuwa na inafanya face detection. Sijui imesha detect bado. Ngoja nifanye hivi. Umeona hapo tayari imesha detect face. Kwa hata nikigeuza iko pale pale, nikienda huku inanifuata, nikirudi huku inanifuata. Hata nikigeuza yenyewe kamera haitoki kwenye uso wangu. Bonge moja la feature. So that is Osmo Pocket 3. Wengi watakuwa wanajiuliza ako kadude bei gani? Ako kadude bei gani? Bana, kamera hii inapatikana kwa gharama sijui kwa kweli. Anyways, lakini unaweza ukaikodi pale HM Rentals kwa siku tu ukaitumia alafu ukairudisha. Inapatikana kwa shilingi 100,000 tu kwa siku. Unaitumia, una shoot content, unarudisha kamera ya watu waendelee kuenjoy na wengine. Hii ni Osmo Pocket 3. Until next time, don't forget to subscribe.